Yes, wa ahlan wa aslana wa marhaba, karibu sana mtazamaji wa Mashi TV, ikiwa ni Oktoba 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kila siku ama ilivyokuwa kama kawaida, wazungu wanasema, Waswahili wanasema kama ilivyokuwa ada, tunakutana hapa kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi tunagusia hasa kile ambacho kinazungumzika mitandaoni, huwa tunakileta hapa na kuweza kujadili na watu wadau wa soka mbalimbali, na leo tupo maeneo ya Kwambiko huko Mbagala Chamazi Kwambiko. Tupo na mchambuzi gwiji, naweza nikamuita hivyo, huyu ni Ngenja, na kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, hasa zaidi ni mara baada ya kile ambacho kinaendelea mtandaoni hivi sasa, ni swala zima la marefa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Hapa nikizungumzia kuna sakata ambalo linaendelea hivi sasa hivi mitandaoni kuhusiana na mechi iliyo ya juzi, ilikuwa ni ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kuliweza kuwa na rasharasha ama heka heka ile songo mbingo, watu wakisema kuna baadhi ya fauls ambao zilikuwa Simba wapewe, lakini refa Tatu akaweza kuziacha, na hivyo watu walikuja na mtazamo tofauti. Pengine sasa nataka kuzungumza yeye kama mchambuzi Ngenja, hili analionaje, analizungumziaje ishu ya Watanzania ama wadau wa soka wakilalamika kuhusiana na uamuzi, kile ambacho huwa wanakifanya pale uwanjani. Bwana mchambuzi Ngenja, kwema?
Salama, habari gani zaidi?
Safi, majukumu vipi?
Tunashukuru Mungu tumeamka. Pia tupo hai, basi tupo kwenye mapambano ya taifa ili kusukuma gurudumu kidogo la maendeleo ya taifa letu.
Sawa. Mtandaoni sasa hivi Ngenja, kulikuwa kuna sakata linaendelea, ishu zima ya waamuzi bwana. Mechi ya juzi Simba na Singida wanapata ushindi wa goli 2-1, goli la Moses Phiri dakika lala salama, wanaifanikisha Simba na kuongoza ama kurudi kileleni. Lakini pia kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo watu wengi walitegemea mwamuzi Tatu pengine angetoa faulu. Kuna ile moja ya Lewis Miquissone aliingia kwenye zoni ya Singida Big Stars, alikuwa na beki na kipa, lakini akaja akasukumwa. Zilikuwa ni nyingi, lakini refa akaweza kuiacha. Lakini sivyo tu mechi watu wanaangalia historia pia. Tatu huyu alihusika kwenye mechi ile ya Ngao ya Hisani, lakini pia sio Tatu, lakini na Jonas Rukia. Pengine sasa ile kama mchambuzi shida ni nini hasa? Kwa sababu mechi ambacho kinaangalika sana wa marefa ni mara baada ya mechi ya Simba ikimalizika, watu wengi sana wanazungumzia marefa marefa marefa, lakini kwa Young Africans mechi zikimalizika wanazungumzika tu kina Aziz Ki, kina Pacome. Pengine sasa hili kiuchambuzi limekaaje sasa?
Kwanza nishukuru kwa hii fursa ya kuongelea na kutoa uyakini zaidi juu ya usports wetu wa ndani ya ligi yetu NBC Tanzania Bara. Na nikizungumzia ligi yetu Tanzania Bara ziko sehemu mbili tu. Kuna Simba na Yanga.
Yeah, kabisa.
Wao ndio mafarasi wa ligi. Ukistop wao maana yake ligi hata kama itakuwa kwa mfumo kama huu hivi sasa tunasema imesimama mpaka tarehe 25. Sio kwamba imesimama. Ligi bado inaendelea.
Ila ligi yenyewe ni Simba na Yanga.
Lakini hawa mafarasi hawa wawili ndio wamestoku kwanza mpaka tarehe 25 kwa sababu wanajua bodi ya ligi. Lakini twende kwenye hoja ya msingi kwa vilio vya mashabiki wa mpira au tunasema ukakasi kwa wadau wa mpira Tanzania wanayeunga mkono timu zao kwa kwenda kuisupport uwanjani. Na hasa wadau wanapatikana wa Simba na Yanga Tanzania. Mashabiki, endapo Yanga itakuwa inacheza na Namungo, basi mashabiki wa Namungo watakuwa, mashabiki wa Simba watakuwa Namungo.
Yeah.
Simba ikiwa inacheza na Singida, basi mashabiki wa Young Africans watakuwa upande wa Singida, ili mradi kuonyesha ule umazingira ya udabi au ya mbio za vijiti kwamba huyu asiende, maanake tumsapoti huyu, huyu abaki pale pale, ili upande mwingine waweze kufurahi zaidi.
Wana Singida. Kabisa.
Sasa jinsi gani? Kwanza ni uzungumzie ubora wa ligi. Ubora wa ligi unapatikana endapo bodi ya ligi ikiwa imesimama vizuri kwenye quality wa kuendea mpira. Nikisema bodi ya ligi ndiyo kwenye maeneo yote tunasema match commissioner, umeelewa, ile bodi ya marefari, umeelewa, kuangalia marefari waliokuwa quality kuendea kwenye mchezo.
Kabisa.
Yani refari anatakiwa akaguliwe, hapimwe utimamu wa akili wa mwili wake nao kwamba yupo smart au za vipi, sababu zipo faulo zingine kwamba Refari ana uhitaji kuchezesha lakini akawa hayuko sawa kiafya. Maana ile afya ziko pande mbili, afya ya mwili wake, bi maana ule uwezo wa kuzunguka uwanja wa dakika 90. Kwa sababu refari anatakiwa, tukiangalia katika kanuni ya mpira zinazobeba sheria zaidi ya 28, basi refari kwenye kipengele cha namba 7 kinampa wigo mkubwa wa utimamu wa akili na mwili kumpita mchezaji yoyote anayekuwa pale. Maana yake ni nini? Refari inampasa afike kila eneo unapofika mpira, walau basi achelewe kwa sekunde 2. Sasa hii unampa refari kuwa utimamu sana wa mwili na akili, kwamba kuhakikisha katika kutenda dhambi uwanjani. Maana yake zile dhambi zinaweza zikatendwa akawa kwenye, kimfano tunasema dhambi ya 18 aiza ndani ya box la penalty, alafu refari yupo kwenye chaki ya uwanja, center ya uwanja, kuiona ile faulo itakuwa ni ngumu. Maana yake ndio utimamu unaomuhitaji hapa kwenye namba 7 ya kanuni ya mchezo. Refari inampa awe timamu sana kiafya ya mwili na akili, maana yake kuwa high speed, kuendana na movement ya mpira ili kwenda kuyathibitisha makosa. Sasa tukichukulia mechi za Simba Sports, mimi nipo kwanza kuanzia kwenye ufunguzi wa ligi. Kwenye ufunguzi wa ligi Simba kacheza mara 2 na Yanga kacheza mara 2. Simba amecheza nusu na Singida na Yanga amecheza nusu na Azam Complex. Baadaye wakacheza final Simba na Yanga. Mimi silaumu sana marefa sababu ni mwanadamu. Lakini refa anathibitishwa na bodi ya ligi. Kuna ile kamati ndogo pale inayoenda kukaa kwenye meeting na baraza la marefari kuchagua refari yupi leo achezeshe mechi hii kupitia ukubwa, utafu wa mechi, aina ya mechi na huyu refari awe timamu wa aina gani, afya yake iwe ya namba ngapi, awe ametuthibitishia hapa kwamba ana pumzi ya aina ngapi ili aende kwenye kutuchezeshea huu mchezo. Refari, naweza nikasema klabu ya Simba ina bahati kwanza kubwa kuonana na marefari wanawake kwanza, lakini la pili, juu ya wadau wa mpira wanawazungumzia kuwapa kasoro marefari, mimi nitakuwa niko tofauti kidogo kwamba sipo sana kwa marefari, mimi nipo kwenye upande wa chama cha mpira, hasa nazungumzia bodi ya ligi, ndio yenye squad ya kuangalia na kuhakiki kila namna. Bodi ya ligi ambayo iko chini ya TFF, wao walitakiwa watambue marefari wao wana mizani gani, pia wana ufaski gani kuendea mchezo husika, lakini kingine kuangalia ukubwa wa ile mechi, sababu anaposimama Simba na timu yoyote au anaposimama Yanga na timu yoyote, hiyo timu ni kubwa, yani hiyo mechi ni mechi kubwa kwa sababu imechukua nusu ya Watanzania kuifuatilia hiyo mechi. Sawa. Sasa bodi ya ligi inatakiwa hiyo itambue kwamba hii mechi ya Simba leo anacheza Simba, maana yake anapocheza Simba ni nusu ya Watanzania wanaoangalia mpira. Sasa basi tuwaweke watu wenye kuondoa makando kando yale yasiwe mengi, hata kama yapo lakini yawepo ya kibinadamu Lakini yasiwe yenye kujitokeza kwamba hata mtu aliyokuwa sio mwanasporti mwenye kufuatilia taratibu za kisheria sheria pengine vikanuni vile aje naye avijue kwamba hapa huyu refari hapana kakosea.
Kabisa.
Maanake anapokosea refari ule mzigo kwa mujibu wa mpira hatumpi refari, tunampa bodi ya ligi, kwamba bodi ya ligi sio quality Tanzania kupitia ligi yetu NBC. Bodi ya ligi Ndiyo yenye makosa katika hili,
Sio marefa.
Sio marefari, kwa sababu tukimwangalia leo Lukia sio refari mgeni au huyu tatu aliochezesha mechi ya Simba na Singida eh? Bodi ya ligi inamtambua huyu, maana yake inamtambua vizuri sana kuliko mimi na wewe Na kuliko wadau wengine wa mpira wanaoingia uwanjani kusapoti timu zao.
Kabisa.
Bodi ya ligi ndiyo yenye ukwalite wa kujua marefari ubora, afya, umakini uwanjani na lile tukio analokwenda kulisimamia upana wake upoje. Maana yake sio refari, ila refari atakwenda na zile sheria 17 za mpira, yeye ndiyo kiwa sheria anapokwenda uwanjani. Maana yake hawa wote wanaofika uwanjani wachezaji 22 ambaye yeye kuwa nao karibu na kusikiliza ni wawili tu, yani zile captain manager za timu, yeye ndo atakuwa na mahusiano nazo ya kuongea nao na kubadilishana mawazo na kukumbushana matukio. Lakini hakuna tena mchezaji mwingine yoyote atakayekuwa karibu na urafiki na nani? Na refari. Lakini refari mtu wa mwisho anayetuaminisha kwamba huyu yuko sawa ni bodi ya ligi.
Sawa sawa.
Sasa refari tunapoambiwa kwamba bwana mechi ya Simba na Yanga refari Lukia, maana yake sisi tunaridhishwa Lukia yuko vizuri kiafya, bi maana ya mwili wa kuridavu mpira dakika 90 unapofika mpira naye yupo. Lakini kingine Lukia yuko timamu wa akili, maana yake atakuwa anagundua baadhi ya vitu visivyogunduliwa na mchezaji, basi yeye atakuwa ni sehemu moja ya kingamuzi kung'amua matukio. Sasa basi vipo vitu vilivyoelekezwa au vilivyoelekea vikapelekea mashabiki wa Simba na Yanga, aidha mashabiki wa mpira Tanzania wakaishambulia Simba kwamba Simba inabebwa, wakamshambulia refari, umeleta mapenzi kwenye maamuzi yako, ukuwa makini, ukuwa care, ukuwa fair, na huo ni mchezo ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira Tanzania hii hivi sasa tuna nchi takribani 9 nje ya Tanzania zinatufuata sisi, maana yake wanaangalia ubora wetu wa unamba. Sasa wanapoangalia matukio kama haya, kimfano hili tukio la sasa hivi hili tayari wa South Africa, Algeria, ukienda Burkina Faso wametwiti kwamba tunawashangaa, yani wao wanatushangaa sisi, kwa nini namba 5 timu bora Afrika, lakini wanapoangalia hii michezo hatuna umakini wa kuendea ule mchezo na kuupelekea kwenye fair play, kwamba mchezo tunaochezesha kisheria na tunakwenda kikanuni ya football.
Shaliona.
Maanake tunakwenda sasa marefari kama mfano wanaagizwa, yani ukiufuatilia ule mpira kama wanaagizwa kwamba nenda katekeleze wajibu huu, kwamba asa Simba inapocheza, na hii inaweza ikaingia wigo wa maagizo wa upande mwingine ukalalamika, kwa sababu kwa nini Azam anapocheza mpira na Prison au anapocheza mpira na KMC ucheza mpira perfect yake inakuwa inaonekana ipo quality, na refari anakwenda kwenye maamuzi yaliyokuwa sawa 50 kwa 50.
Nenda katekeleze bwana,
Kama ni mapungufu ni madogo sana na ni membamba, sio yale ya wazi. Au tunamzungumzia Singida anapocheza na Coast au Singida anapocheza na Yef, kwamba mpira unaonekana ni mzuri wenye wigo mpana na wenye nguvu zenye uwiano, na refari akaweza kubalance ule mpira akasimamia sheria zote 17 pale uwanjani. Maana yake why Simba anapocheza basi makando yanakuwa mengi mpaka kiasi kwamba baadhi ya hao mashabiki wanasema hapana, kweli tumeshinda, lakini tunashindaje? Na mashabiki upande mwingine wanasema mmebebwa. Sasa hii kubebwa, mimi binafsi simwangalii refari. Mimi binafsi Naiangalia moja kwa moja bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ndiyo inayotuletea visa ya marefari kwamba huyu refari yupo quality, ana afya, yupo timamu wa mwili na akili, na pia amefanya mazoezi ya kutosha ya dakika 90. Maana yake ana uwezo wa kulikava maeneo yote kwa muda mchache, hana tabu. Akatuletea ni tatu huyu, Aiza Kayoko, au pangine tunasema El Sasi, au ndio marefari wetu, au Lukia. Sasa kulikoni msimu huu kwamba kila mechi ya Simba lazima kuwe na makasoro makasoro, afu na yale makasoro ya ajabu ajabu. Mfano, nimegundua mechi ya ufunguzi Simba na Azam, no, Simba na hii Singida limekataliwa goli aliloanza goalkeeper, si ndio? Kwa sababu offside inakuja kama itakuwa bado haijaingia katika odds ya goalkeeper mpira, yani mpira kama hujafika kwenye odds ya goalkeeper sita ya goalkeeper katika ile squat zake za foot, pale kuna sehemu hata ukitoa bega utakwambia offside.
Offside.
Sawa. Lakini kama utakuwa umepigwa shuti ukaenda kwa kipa akauanza ule mpira, yani kwamba kipa akaenda akaupunch, kwa sheria ya mpira na kanuni zetu tunasema ule mpira umeanzwa tayari.
Tayari umeanza.
Sasa kama utakuwa umeanzwa tayari alafu mchezaji akaenda akapiga ule mpira ukaingia kwenye nyavu, refari anasema offside.
Offside.
Imetoka wapi offside wakati kipa kaanza? Sijui umeelewa. Maana yake tuna magoli takribani karibuni mawili au matatu ya aina hiyo, kwamba anapigwa shuti, kipa anafuta, yani anaucheza kwa sababu umeenda kwa kasi, ameshindwa ile kuudaka moja kwa moja, anaamua kuucheza. Sasa ile cheza yake anautemea ndani ya uwanja, baadaye wachezaji wengine wanaupiga ule mpira, inakuwa ni goli. Kuliko hili goli la sasa hivi tukiangalia nusu fainali ya Ngao ya Hisani, goli lilikataliwa na ndio goli pekee lililodumu, lakini kamba offside akaenda kwenye penalty Singida akaondolewa.
Kabisa. Kaondolewa.
Haya, tumerudi tena kwenye ligi yetu. Kwenye ligi tukiangalia mechi za Simba nazocheza, faulu nyingi huwa hazionekani kama zitakuwa upande wa Simba Sports. Lakini faulu nyingi zinakuwa zipokea zinapoonekana upande wa pili mpinzani wa Simba Sports. Pia mashabiki wakatoa hukumu kwa hukumu marefari. Mimi binafsi sio marefari. Mimi binafsi nasema refari yuko sawa sababu kapimwa, kaonekana, ana akili timamu, lakini pia mwili wake yuko vizuri, ana uwezo wa kulikava dakika 90 uwanjani, ni zaidi ya mchezaji. Sasa yale ndo maamuzi yeye aliyoyaona Sawa.
Kabisa.
Lakini pia ilipaswa bodi ya ligi wamwite, wamwambie kulikoni, tumekuamini na huu mchezo kwa uthamani wa nchi yetu Tanzania, tumesimama namba 5 kutoka 12 upu namba 5. Mbona unataka kutuchafulia ligi? Na mbona unataka kutuondolea hadhi ya uthamani wa ligi? Hiyo ni bodi ya ligi ya NBC ndio inapaswa kukaa na marefari. Sasa baadhi ya mashabiki wa mpira wanaowatusi marefari, wanatolea lugha chafu kwa marefari, mimi niseme hapana, sio marefari. Marefari wamepimwa hao, wako vizuri, timamu wa mwili na akili. Kwa maana hiyo sisi inatakiwa tuiulize bodi ya ligi NBC, hii ligi ya mwaka huu wamekusudia nini mbele ya hivi vilabu 16? Na kwa nini vilabu vingine vyote vinakuwa kama itakuwa inacheza Yanga na KMC, Yanga Azam, Yanga Singida, Yanga, unakuwa mpira upo quality, lakini kwa nini Simba anapocheza kunakuwa na neno sintafahamu? Kuna nini hapa? Maana yake bodi ya ligi wacheze na marefari.